Nimemsikiza Mheshimiwa Rais wetu leo asubuhi, and on this particular one munisikize kwa makini. I respect the office of the president. Mimi naheshimu katiba yetu na desturi yetu ya uongozi wa nchi yetu inaonyesha wazi kwamba yule ambaye ako kwa hiyo ofisi is a symbol of national unity, ni commander in chief of our defenses. Mimi sana sana watu wakiniuliza, mbona wewe you don't attack the president or criticize him, ninawaambia unajua, mimi naheshimu hata majeshi yetu, kwa sababu president ni commander in chief. Kuna kitu ambayo mimi siwezi kuzungumza kuhusu president hadharani namna hiyo, lakini and of all national politicians who are out here, you know that I am the one who's most restrained kwa hii. I don't like talking about personal things, attacking other leaders and going personal, kwa sababu we must be the change that we desire. Kenyans after 6 decades of independence wanatarajia wale tunataka uongozi to be measured, to be mature, to be decent, even in the language we use about each other. Ama namna gani wananchi? Kwa sababu watoto wetu na hawa vijana ambao tunataka kukuza hapa hawawezi kuwa eti wanaamuka asubuhi wanatuona sisi viongozi tukiongea na tukijibishana na maneno machafu. Hiyo ni kuharibu sifa ya ofisi kubwa kama ile ofisi ya rais. Na rais wetu mimi ninamheshimu na ninaheshimu ofisi yake, ndipo mimi sijaongea mambo yake mbeleni, lakini leo ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition, anatutusi yaani nchi yetu hii 6 decades after independence, eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula, eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi. I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah, hujaniona nikija, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Unajua, mimi nataka kuwaomba hivi, tuna heshima kubwa kwa uongozi wa nchi hii na ile standard imewekwa na wale wameenda mbele, Mzee Moi mwenyewe, Mzee Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio standard tunataka kwa hiyo ofisi ya rais. Lakini sasa unataka kuibua mjadala kuhusu kukula ili tuanze sasa Kenya kusema ni nani amekula mashamba Narok, ni nani amekula mambo hapa Narok. Unataka tuzungumzie kukula kweli? Tumbo lisilo shiba inajulikana ni nini Kenya hii. Sasa unataka tuende kwa huyo mjadala badala ya kuzungumzia shida ya Wakenya. Pesa imepotea ya SHA. Magazeti hata leo asubuhi mnasoma mambo ambayo iko huko, wizi na uporaji wa pesa ya serikali. Unataka tuongee tufanye mjadala kuhusu kukula kweli? Wa pesa ya umma na uporaji wa mali ya serikali, unataka tuzungumzie hayo? We have restrained ourselves, hasa mimi, kwa sababu ya heshima. Nilikuwa waziri wa usalama. I am respectful of the office of the president. Na ninawaambia Wakenya wote, even when we have differences of opinion, we must remember the burden of leadership we carry. There is a level to which we cannot go.
Ndio nimekuwa nikiambia watu wengine wananiambia, "How come you don't attack the president?" and so on. Naambia that is not the way. That gentleman is the head of state. That gentleman is our president. Lakini sasa akistoop so low mpaka unatoka hapo unaanza sasa kuongea mambo ya ajabu. Lakini niwaambie Wakenya hivi, na hili ndio nitakuwa my second last point. Mimi rais ninamjua, tulifanya kazi na yeye kwa miaka 10 tukiwa kwa cabinet. I think I understand him very well. Ikifika mambo ya matusi namna hiyo, it means he is cornered and is completely desperate. So I want to ask the senior officials of this administration na wazee wetu wa kanisa, mabishop wale wa AIC na wale wengine ambao wanaombanga na president, mumwambie let him calm down. Tulia, tulia, tulia. You are carrying a very heavy responsibility. I listened to his tone vile anaongea. Hiyo tone sio tone ya a national leader ambaye anaitwa father of the nation. Inaonyesha desperation, panic. Ukweli ni kwamba tumekaribia na tuko kwa mlango na tutakushinda uchaguzi, lakini don't panic. We are not bad people. Even when we replace you, we will not treat you the way you have treated others before. Tutakuheshimu na tutaheshimu ofisi ya rais. Kwa hivyo sasa kuanza kutoa matusi, kuongea vile mimi ninakula nini na sikuli kwa bibi yako, sasa we become so low. I mean, I don't understand. When did we sink? Hata watoto wetu na vijana wetu wakituona eti hayo ndio maneno commander in chief unaongea, aibu. Ama namna gani wananchi? Aibu. Kwa hivyo mwambie mzee wetu yule atulie. We are approaching. I think he has realized I am very serious. And you know, there is no day I have never been serious. And I want to tell him again, I am very serious about wrestling the presidents from you. So, but don't panic, uanze kutoa matusi, kuongea mambo personal nini.